Hello, mambo vipi? Naitwa Charles. Karibu tena kwenye channel yangu. Katika video ya leo nitazungumzia kuhusu wasanii. Kama wewe ni msanii, basi hii video ya leo itakuelekeza jinsi ya kudistribute wimbo wako for free bila kutumia hata shilingi 10. Kama unataka kudistribute wimbo wako for free kabisa, free of charge, so angalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So utakapofika kwenye hii website, kitu cha kwanza utakachofanya ni kuregister. Kuregister ni simple tu. Kuna verification, hawahitaji kukua ku approve, lakini tuingize taarifa zako za muhimu. Okay, kama jina lako unalotumia la kisanii na vitu vingine, email yako na password, and then utakuwa umeshamaliza. So ukisha log in utafikia kwenye dashboard kama hii ambayo unaiona hapa. Alright. So humu unaweza ukadistribute, kama nilivyokuambia, unaweza ukadistribute nyimbo zako, okay. Lakini pia kuna, ni vizuri kupitia pitia, kuna YouTube, kuna Content ID. Hii Content ID ndio inakusaidia wewe kukusanya mapato yako kwenye YouTube. So utakapo upload wimbo humu kwenye hii platform and then huo wimbo ukaja ukafanya video, so watu watakapokwenda kuangalia video, hii platform itakusanyia mapato kupitia hii Content ID. It's very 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 important, okay. Lakini hapa ukija hapa kuna artist services, kuna Spotify for Artists. So uki upload wimbo kwenye hii platform, hata kama ulikuwa hauna account ya Spotify, utatengenezewa account ya Spotify. Wewe utakachofanya ni kuja kui claim tu ile account yako, lakini kama tayari unayo account ya Spotify, itapiki utakapoandika jina lako pale, itapiki account yako and then from there utaendelea. So kuna vitu vingi, kama unataka kupitia pitia, utapitia pitia, utaangalia ina referral programs, okay. So that's it. So turudi kwenye video yetu ya msingi, alright. Tunataka kwenda kudistribute audio, lazima uwe na wimbo tayari, na hii program inakubali kwa kuupload wimbo kwenye format ya MP3 pamoja na FLAC, okay. So what you do, ukishafika hapa, you need to, kama ni wimbo ambao ulikuwa tayari umesha upload kwenye platform nyingine, unataka kuhamishia kwenye platform hii, basi hapa utaingiza UPC ya huo wimbo kutoka kwenye ile platform nyingine. Lakini kama wimbo mpya unaanza, basi utakuja hapa utaandika title ya wimbo. So wimbo ambao unakwenda kuupload leo unaitwa Sina. Alright, jina la wimbo unaitwa Sina. So once ukisha click hapo kwenye, ukishaandika hiyo Sina hapo, kinachofuata unakwenda kubonyeza hii create release. Alright, so utakapo create release now, utakapo create release utakuja kwenye hii interface hapa. So sasa ndio unaanza kuupload wimbo wako. Unakumbuka ile jina ambalo uliingiza kule ndio hili hapa. Kwa hili linakuwa ni jina la wimbo wako, okay? So ukishafika hapa, kitu cha kwanza kufanya ni ku add details, and then baada ya hapo utakuja uta add audio, baada ya hapo utakuja uta add cover ya wimbo, baada ya hapo utakuja yani artwork, baada ya hapo utakuja uta manage stores, okay? So moja kwa moja tuanze kwenye album details. So hapa kwenye album details, loading ikishafunguka, kwa sababu hamna Kiswahili utaacha hiyo English, not a problem. Jina la wimbo title imeshaji nanilia hapo. Okay, kwenye album vision unaweza ukaandika love, okay, for example unaweza ukaandika hii nyimbo ya mapenzi, okay. And then kwenye compilation album hapa say no, okay. Artist name, so hapa kwenye kuandika primary artist unaandika jina lako ambalo unatumia la kisanii. So mimi msanii ambaye namuploadia wimbo wake leo anaitwa Danger, kamtafute, anaitwa Danger TZ.
So utakapoandika jina la msanii hapa utaona kama ulikuwa una account ya Spotify itakuja as you see. Baada ya kuandika hapa Danger TZ imekuja Danger TZ kwa sababu huyu msanii tayari ana account ya Spotify. Alright, so utai click from here and itakaa hapo. So after that, kama kuna ni nyimbo ambayo umefanya collab na msanii mwingine unaweza uka add artist, but for this one huyu msanii yuko peke yake. Alright, let's go. So from here publishing information utaandika majina yake, majina ya mwandishi wa wimbo. Alright, and then does this release contain lyrics? Kama unazo lyrics tayari utaandika, utabonyeza yes and then utazipaste hizo lyrics. Kama hauna lyrics utatiki hapa kwenye no. Okay, so hapa kwenye primary genre, okay, ukiclick hapa utacheki genres tofauti tofauti, utaangalia wimbo wako una fit kwenye genre gani. Kama ni hip hop and rap utachagua hip hop and rap, okay. Kama ni beat utaweka beat, kama ni mziki wa Kihindi utaweka mziki wa Kihindi, kama ni jazz, kama ni K-pop. So hapa kuna genre nyingi, lakini mimi napenda kuchaguaga hii new age kwa sababu hii inapeleka nyimbo yako kwenye playlist ya nyimbo za kisasa, nyimbo za kisasa hivi, new age haiwezi kupeleka kwenye nyimbo za kizamani. So na watu sasa hivi wanasikia sana nyimbo za kisasa, so I will choose new age here, but for second genre nitachagua R&B kwa sababu hii nyimbo ni ya slow. Alright, so after that composition rights utaandika jina la msanii, jina lako, and then hapa kwenye sound recorder utaweka jina la producer ambaye ametengeneza hiyo nyimbo. So producer atengeneza wimbo huu anaitwa Chi Brown na msanii anaitwa Danger TZ. So that's what it is. Okay, so kwenye record hapa utaweka jina la studio ambalo wimbo umefanyika, but kama hujui it's okay. So hapa nataka uje uwe makini sana kwenye kuangalia kwenye original release date. Wanachanganya kidogo hapo usipokuwa makini, okay? Ukisoma hapa wanakwambia the original release date, the date your album or track was originally released to the public, okay? Ukiangalia hii hapa wanataka uweke ile tarehe ambayo wimbo wako uliudistribute kwa mara ya kwanza, okay? Japokuwa wanasema to the public, lakini it means ni kwamba kwa mara ya kwanza wimbo wako uliudistribute lini. So obviously hapa lazima uweke tarehe ya hiyo siku ambayo I mean una upload hiyo wimbo, okay? Oh, okay, sorry. So hapa ni hapa juu original release date, uta choose this one and then hapa kwenye pre-order, hapa unapaacha kwanza, kwa sababu hapa utapajaza baada ya kuwa umejaza hapa chini. So hapa chini kwenye sales date sasa ni unawaambia kwamba unataka wimbo wako uwe hewani lini, okay? Kwa ukiangalia hapa wenyewe wamekuchagulia kabisa, and this is very important, okay? Ukiangalia leo ni tarehe 12, okay, lakini wanakwambia una huu wimbo utakuwa hewani, unaweza ukawa hewani kuanzia tarehe 26. So wewe chagua kuanzia tarehe 26 kwenda mbele, lakini huwezi kuchagua before hapo. Kwa sababu gani? Wameweka almost siku kama 14. Ukihesabu hapa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3. So ni lazima review ifanyike kwa wiki mbili. Hawa ni lazima, okay? Lazima uweke siku 14 before ya siku maalum ya kuachia wimbo wako. So kwa sisi tutachagua hiyo hiyo tarehe 26, and then hapa kwenye pre-order unatakiwa uchague tarehe ya nyuma kabla ya tarehe halisi. Kwa hiyo tutaweka tarehe kwenye tarehe, let's say tarehe 15. Ah, no. Let's say tarehe 17 watu waanze ku pre-order hii nyimbo. Alright. Baada ya hapo unashuka chini una cheki kama kuna utacheki kama wimbo wako una Explicit language or content, I mean language, sema no, no explicit, and then uta save and continue. Okay, so hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo tumemaliza, ambayo ni sehemu ya details. So baada ya hapo unapelekwa kwenye sehemu ya pili. Okay, so kama unavyoona hapa, hii sehemu ya kwanza ya album details tayari iko ticked. Tunakuja kwenye sehemu ya pili. Okay, na kama unavyoona hapa, zile taarifa ambazo tumezijaza mle zote zimejifeed right here. Alright, so tuende kwenye audio. Sasa hapa tunakwenda kuweka audio yenyewe. Nilikwambia hii inakubali high quality MP3, okay, au high quality FLAC. Sasa mimi huu wimbo ninao kwenye format ya MP3, lakini I don't trust hiyo MP3 kwa sababu I'm not sure kama ni really high quality, so huwa napenda kuconvert ili nipate kitu ambacho ni new and perfect and kipo kwenye quality nzuri. So nataka nitumie hii format ya FLAC ku upload huu wimbo humu. So what I will do, nitafungua browser nyingine, nitaandika, nitakuja kwenye platform nyingine ambayo inatumika kuconvert audio na files tofauti tofauti. Okay, inaitwa Cloud Convert. Just write cloud, okay, Cloud Convert imekuja hapo. So utaclick hii link ya kwanza hapa, and then once ukishafika hapa utachagua wimbo unatoka kwenye, mimi nao kwenye form ya MP3. So kwanza hapa utakuja kwenye audio. Kama unataka kuconvert audio lazima uje kwenye audio hapa, and then MP3 2 2, unachagua 2 2. So unaweza kuchagua mafaili yote haya, lakini to FLAC, so I need FLAC. And then here wanakwambia hapa unabidi u upload sasa, well, uupload huo hilo faili ya wimbo ambalo unataka kuli convert kutoka kwenye MP3 kwenda kwenye FLAC. Okay, so what I do, I'll come here where it says upload file, and uta locate file lako. Okay, yeah, maybe kwenye desktop. Let's see, kwenye desktop here, in desktop here you will see the song is here. You see Sina. I will take this, okay, and as soon itakuja hapa, and then you click convert. So you have to wait for few minutes or few seconds for it to convert your song, and then itakwambia udownload. Okay, alright, so let's wait. Okay, so hajachukua muda mrefu sana, kama unavyoona tayari Sina ipo converted to FLAC, finished. So hapo uta download your file. So it is easy like that. So now tuna kwa sababu tuna file ambalo ni FLAC, tunaweza tukaliingiza mle kwenye platform yetu ya kudistribute mziki bila shida yoyote ile. Guys, you don't have to pay for this, okay? You don't have to pay for this forever. I'm telling you, this is very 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 powerful platform, okay? Nitakwambia jina lake, but don't worry, don't worry, it is free, 100% free. Nataka tu uangalie mpaka mwisho what I'm doing, ili na wewe utakapoenda kufanya mwenyewe ufuate hatua kwa hatua. At the end of the day uweze kuupload nyimbo zako na kudistribute nyimbo zako mwenyewe. Alright, wala haihitaji elimu kubwa. This is it, okay? So the song is uploading. Yeah, it's here. So we are going back, and here track name I will write Sina, nitaandika Sina kwa sababu ndio jina la wimbo Sina, and then hapa nakwambia choose file.
So you click choose file here, and if you go to download, you will see here it says FLAC. Okay, it's no longer MP3. So choose this FLAC and then open, and you will see, utaona hapa wimbo unakuwa uploaded. Okay, simple like that. Hapa tumebakisha hatua mbili za mwisho wimbo wako uweze kuwa hewani. This is completely free. Okay, you don't have to pay anything up front. Lakini kuna percentage ambazo hawa watakuwa wanachukua kwa kipindi ambacho umeingiza pesa. Kuna asilimia fulani ambayo wanachukua, nitakuonyesha hapo mbele, ni asilimia ndogo sana kulingana na huduma ambayo wao wamekupa. This is just a fraction of money. Okay, so utakapomaliza hapo kuupload like that, so unaona hapa 28 434 28 34, click save and continue. Kisha click save and continue again, inakurudisha tena. Alright, I don't know why imeturudisha huku huku huku. Okay, sawa sawa, imekuleta hapa ili kuangalia kama kuna kitu kimekosewa kwenye audio metadata. So hapa tulisema hii ni love song, tutaandika hapa this is love song. Alright, so jina la msanii liko sawa. Okay, maandishi ni sawa, and then kuna hizo data hapo, and then uta click save and continue. Okay, say processing, please wait. Alright, now inakuuliza kama unataka kuongeza, let's say kama unataka, kama maybe labda una upload EP, let's say una upload EP yenye nyimbo 4 au yenye nyimbo 6 au yenye nyimbo 8, unaweza ukaongeza nyimbo kwenye hii list ya audio ya hii release. Okay, lakini kama una upload just a single one song, una click finish, I'm finished, ili uendelee na process zingine. Okay, so tukirudishwa hapa unaona kabisa kwamba tumesha kamilisha hizi process mbili, tick tick. So tunakuja kwenye artwork. Artwork sasa ni ile cover ya wimbo ambayo itakuwa inaonekana kwenye Spotify na kwenye hizi media nyingine. Sasa hapa hawa jamaa wanahitaji sifa zifuatazo kwenye cover. Okay, kwanza cover yako lazima iwe na ukubwa wa F3 pixel kwa F3 pixel. Okay, lakini pia ni lazima iwe ni JPG. So kama cover yako sio JPG, basi haiwezi kukubali kwenye hii platform. So kuna cover ambayo msanii alikuwa amenitumia, let me try tuone kama itakubali. Kama ikikataa tutarekebisha hapa hapa. So when you come here, come to desktop, choose the cover, this one, the cover, and click open. Alright. So hii cover ambayo msanii amenitumia imegoma, that's why inahitaji sasa kwenda ku fix this issue. Okay. Hii itakuwa ni PNG, lakini pia nahisi inaweza ikawa hawajatengeneza kwa viwango hivi vya F3 kwa F3 pixel. So what I do, I will dismiss this. Nitakwenda kurekebisha kwa kutumia Canva, and this is Canva ambao unaweza ukatumia kuedit kazi zako tofauti tofauti, graphics zako ambazo unazifanya. Kama wewe ni content creator, lazima ujue jinsi ya kutumia this platform. Ni free platform and is very powerful platform. Okay, so I click here in upload, and then I will choose the, nitachagua ile cover, sorry for English. Okay, nitachagua ile cover, but before I do that, let me show something. This inatakiwa iwe F3 kwa F3. So what you do, come here and come here and click here. Okay, click here just like una start, And then create design here, create design, and then ukisha create design, no, up here, sorry, here custom size, and then hapa utaweka 3000, and then na hapa utaweka ile nilikwambia kwamba wanahitaji 3000 kwa 3000 pixel, and then create design. So once you create design, now this is 3000 kwa 3000, this is what they want, okay? So now unakuja kuupload ile picha sasa ya cover yako hapa ili uiresize iweze kuwa 3000 kwa 3000. So what you do, you will fix it like this, very very simple. Fix it like this and then you are done. So another thing kwenye kudownload hapa, kumbuka kwamba wamekwambia wanataka JPG only. So when you download this, make sure here you see change from PNG, click here, change to JPG. If you download, ukidownload PNG haitakubali. Alright, so make sure una download JPG and then click download, simple like that. So after that we are going back to our press here, and then we click here. Hopefully we go to download and then we choose this one, untitled, and then click here, and then boom, the cover imekubalika, artwork imekubalika. So now what we need to do is save and continue. All right, this is a funny part now, okay? Wanasema kuna cookies, allow all cookies, not bad. Okay, from here unatakiwa log in again, just click I'm not a robot and then sign in again. It's easy like that. So releases, okay, maybe kulikuwa kuna shida ya network. My network here is not good sana. Nitarudia tena ku upload ile cover here, this one, click open. Okay, once it's upload, and then click save and continue. Alright, cover yetu imekubali. Now tunakwenda kwenye sehemu ya mwisho, which is crucial part. Okay, here is to manage stores. Click manage stores, click manage stores here guys, and then as you can see we have a lot of stores right here. Okay, we have a lot of stores: Apple Music, we have Amazon Music, okay, we have Spotify, YouTube Music, okay, Deezer, Tidal, okay, a lot of SoundCloud, okay. Zipo nyingi, zipo nyingi, zipo nyingi. See all this, all this, all this, Facebook, Vibe, you see, TikTok, a lot, a lot, a lot of them, CapCut. So the thing is here, choose all. Okay, choose all, just click select all. Okay, select all, utaona tiki zimejitiki hapa, and then come down here. Okay, sasa hapa wasema important information: by selecting YouTube you agree to the following: your audio is valid or for content ID. Okay, kwa hiyo hapa nakwambia ukiselect YouTube maana yake uhakikishe kwamba nyimbo yako ni original, kwa sababu hii platform inakusaidia kukusanya mapato yako kutoka kwenye YouTube kwa kupitia Content ID. So utakapo upload wimbo kwenye hii platform and then ule wimbo ukaja ukafanya video baadaye and then ile video ukaiupload kwenye YouTube, hii platform inatuma maroboti yake kutoka kwenye hii website kwenda kwenye YouTube kukusanya mapato kwa wale watu wote ambao wameitumia content yako, either wamesikiliza, wameshare, wameview, whatever the case, wamelike, whatever the case, itakusanyia mapato na kukuletea kwenye hii platform yako. Very simple like that. Kazi ambayo mwenyewe huwezi kuifanya. Na hapa kwenye iTunes, Apple Music pricing, kumbuka kule tuliweka pre-order kama unakumbuka. So hapa the trick is weka lowest price for both of them. Okay, just Put lowest price kwa sababu nobody knows you na kuna mtu ambaye atakusearch kama wewe ni msanii mkubwa, maybe labda kama Harmonize, Diamond, unaweza ukaweka price high kwa sababu tayari upo kwenye demand, lakini kama ni msanii mdogo ambaye ndo unaanza, just put lowest price ili kama kuna mtu atanunua, then you get that. Alright, so from here unaweza ukachagua pia countries ambazo unataka wimbo wako usikike. Kama unataka wimbo wako usikike dunia nzima mpaka Afghanistan ambako hawajui Kiswahili, it's up to you, okay? Lakini kama unataka kuchagua certain country, maybe mimi nitasema labda hapa nataka wimbo wangu usikike Tanzania. Okay, so I will choose Tanzania, maybe labda na Kenya. Let's say Kenya. Okay, I will choose Kenya here. Maybe let's say na Uganda, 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 Uganda. Okay, I will choose Uganda here. Maybe tuongeze labda na Congo. Let's say Congo. Let's say, yeah, Congo na they speak Swahili, okay? Let's say Congo. Let's say maybe na South Africa. Okay, South Africa. Let's say South Africa. Okay, let's say Japan. It doesn't really matter kama unataka na Japan wasikize wimbo wako, kama unataka na China wasikize wimbo wako, it doesn't really matter. Unaweza ukachagua some countries au unaweza ukachagua all over the world, lakini I think ni vizuri kuchagua some countries kwa sababu sio kila nchi ambayo ina wazungumzaji wa Kiswahili. Kuna nchi zingine ambazo hazina kabisa wazungumzaji wa Kiswahili, so unaweza kuchagua some countries, lakini kama uko very comfortable ku choose all over the world, then hii sehemu hapa usijaze, okay? Just click kwenye territories, just leave it like so. Alright, so kama pia unataka ku exclude baadhi ya mataifa, utakuja hapa uta click hii exclude these territories and then utaingiza tena zile nchi ambazo hautaki wimbo wako uonekane. So I will save and continue, click continue. Alright, now we are good. Sasa tupo kwenye sehemu ambayo ni sehemu ya mwisho, tunakwenda kumalizia huu mchakato wetu. Kama unavyoona albamu yetu, nyimbo yetu ni hii hapa Sina. Kila kitu kipo sawa. Okay, and hizi ni baadhi ya zimeshow hapa baadhi ya stores ambazo nyimbo itapelekwa. We are happy with that. So pale nilipokuambia kwamba it is free, okay, lakini kuna some percentage it's here, okay. So now kama unavyoona hapa anasema free distribution model allows artists to upload their music to the world's largest music stores without having to pay upfront. Yani kwamba free ni kwamba hautalipia upfront, lakini artists keep 88% of the royalties. Kwa hiyo maana yake nini? Kama maana yake wanakuruhusu kudistribute wimbo wako for free, lakini once utakapopata pesa, utakapoingiza pesa kupitia huo mziki wako, watachukua asilimia 15 and then wewe watakuachia asilimia 85, which is I think it's fair kwa sababu wamekusaidia kufanya kazi ambayo wewe mwenyewe usingeweza kuifanya. Lakini pia kama unasema okay, no, mimi sitaki kuchukua asilimia 85, I need 100%, then you will have to pay upfront. Unatakiwa ulipie mwanzo. Kama una upload single utalipia dola 10 kwa mwaka, and then kama una upload EP utalipia dola 20, kama una upload album utalipia dola 30, extended album utalipia dola 45. So sidhani kama kuna haja ya ku pay for this kwa sababu 80, 85% it's not bad. Maybe wangekuwa wanachukua maybe labda 50 50 50 ingekuwa kidogo challenge, lakini wanachukua just asilimia 15. So mi naona ni sawa kabisa. Check your data here kama kila kitu kipo sawa, and then una click here distribute for free. And then here anakuambia you must read through and agree with the artist and label. Okay, kuna kitu hapa sija tick, I have to tick this, I understand, and then distribute. Okay, and then here bonyeza Complete release. Alright guys, so this is it. Tumeshamaliza kudistribute nyimbo zetu, and as you can see now tuna nyimbo mbili in review. Okay, tuna this song in review and this song in review. Okay, so we need to wait for 2 weeks. Utasubiri for 2 weeks kwa wimbo wako kuwa reviewed na kuwa uploaded kwenye stores. Baada ya hapo wimbo wako utakuja hapa kwenye approved. Hapa kwenye approved utaona nyimbo ambazo zipo approved, lakini kama kuna nyimbo ambayo utaiondoa, utaiondolewa kwenye store, itakuja kuonekana hapa, na kama kutakuwa kuna nyimbo ina shida itakuja kuonekana kwenye this place right here.